I was approved. Approval inatoka England. England is our everything. Hii si kitu naingia Kenya peke yake ama Afrika. Unaona kwa watu wote wa Freemasons worldwide, you get that worldwide reflection. Tuseme mimi ni number 10. Unataka kuingia, unakuwa number 11 kwa watu wote kwa hiyo kikundi Dunia mzima.
Dunia. So we ni number?
So I don't want to talk about that. But tuko wengi sana.
So brotherhood is the whole world.
This world is controlled by Freemasons generally. That's why even for you to be a president in a country, you must be a Freemason. Ukiangalia hii Nairobi peke yake, let me now wacha nikufungulie macho kidogo. I want to go deep about this. Ukiangalia the State House, where the people who built it, the parliaments, all these major buildings. See, I told you before, where the people control the infrastructure, government, everything. So, kama what am I talking about?
Kuwa approve England alafu unaenda Mombasa initiation.
So kitu inafanyika nini? No, kuna kitu umeniuliza about vile tuko wengi. So ndio nilikuwa nasema tuko wengi sana.
Yeah.
For example, if you wanna be a president of a country, you must be a Freemason. Unaona? Kwa sababu you can't rule a kingdom that you are not a member of. So hiyo nimekuchanua tu vile.
So siwezi kuwa leader kama sijaingia Freemason.
Not all leaders. Not all leaders.
Not all leaders.
Not all leaders, but the toppest in the society must be a Freemasons. Most of them wako hapo wamejua, wengine bado hawajajua. Unaona? Wacha nifanue kidogo. Freemason ililetewa wanasiasa na wana wakili. But now polepole walianza kutafuta watu. So initially it was hard to get into because they were looking for individuals by themselves.
Individual By themselves.
Under one condition, you are one that is already a celebrity. Kama ulishakuwa celebrity unavuma hapa nje watu wanakuongelea, they had to come to look for you, whether you are pastor ama nani ama nani.
Wanakuambia join us.
Wanakutafuta wewe wenyewe. And wanakupea sasa maybe mnaingia money deals. Many of them got initiated through money deals, money agreements, money contracts. Unaambiwa wewe unaona wewe, tumekuona wewe ni mwanamuziki mzuri. Na unaona hizi TV channels, all these big platforms where the people controlling. So wanakuambia if All these big platforms that shares Yani to social media.
Hizi channel zote. Run entertainment, news. Inakontroliwa na Freemason.
Inakontroliwa na Freemason. So wanaweza kuweka a celebrity in a single day. Unaona? So initially walikuwa na look for these celebrities. Juu kazi ilikuwa rahisi, wanatafuta celebrity. But kama wewe si celebrity, ndio unaona sasa hizi vile poverty imekuwa ikigrow, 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 watu wameanza kutafuta wenye. Hata mimi sasa hizi ukiangalia watu wanapigia simu, oh master, oh gola, oh nini, oh nini. Unaona? So watu wanaanza kutafuta wewe wenyewe. So ukitafuta wewe mwenyewe kuna different na ukitafuta. Let me go back kidogo nikwambie kitu before niende. Hapo ukiangalia nimesema initially they were looking for celebrities. Even till date they still look for celebrities.
Influential people.
Influential people. If you are a social influencer, they can look for you. They look for people. Wako wengi sana, sitaki tu kuwataja. Ukiangalia mtu social media imempiga tik sana. Social media imempiga tik kabisa kabisa. Wako huko ndani.
Wanafanya nao.
Wako huko ndani. Ndio maana unaona wanavuruma hivyo. And once umewekwa hivyo tick, huwezi kuwa maskini. Pesa itakuwa inaingia tu. Sasa kama wewe si hiyo hauko kwa hiyo fame, unatafuta wewe mwenyewe vile my case.
Yeah.
Sasa ukitafuta hivyo, gharama ni mzito kuliko ule mtu alitafutwa.
Alitafutwa.
Sasa hapo ndio unapitia process, unakutana na mwenye ako hapo, anakupea form. Immediately umechukua tu pen hivi. Pen hivi, nilibeba ka pen kangu kandogo. Immediately umebeba kalamu hivi. Ukafungua wewe mwenyewe unataka kukua initiated. Ukaanza kuandika jina kwa hiyo page. Unakapa page yenye mtu mwenye anataka kujiunga na anaanza. Hata ukiangalia kuna mtu mwenye amefill up. They can see. So that's the page for mwenye anaingia. Ukiweka tu kalamu hapo, pen there. Application for admission to membership of DAS, lodge number, nini nini, meeting at province of. Spirit yako ina connect automatically. Ukiweka tu kalamu, Ukijaza tu hivyo.
Ukijaza hivi.
So ukijaza tu hivyo, umeweka tu hivyo, spirit yako ina connect.
Hebu nijaze.
Ah, sasa this one is already.
Oh, imeshajaza.
Yeah, hii ilikuwa ya mtu.
So ina connect direct.
Si eti ina connect direct inaishia hapo.
Ukiweka tu kalamu hivyo, see, I told you this is something that inaenda kuwa presented.
Okay.
Sasa ukiweka tu kalamu kalamu hivi umeanza process. So sign, ukiangalia hapa signature, date of this day and the year. So ukisign tu hapa umefill hapo hivyo umesign hivi. Sign is a spirit. So ukipeleka, so kuna there's what we call clarity or verification about your sincerity about filling the form. Sasa umejua kuna ule mtu mwenye anacheza ama yuko serious ama bla bla amedanganya ama nini. So ukipresentiwa pale ita reflect pale England kama vitu zimeandikwa hapa ni true ama huyo mtu ako serious to what extent.
So soul yake pale inaonyesha this guy is lying.
Inaonyesha. Hii ni mambo ya soul. Soul itaonyesha pale kama huyo ni mtu mwenye ako hivi hivi na pia consequences.
Now, bro,
Yes.
initiation yako ilikuwaje?
Initiation inakwanga hivi. Me, I was initiated in Mombasa. After I was presented here, I was confirmed, everything was approved, but I shifted from the sacrifice that I wanted to give. In the form, in the form nilikuwa nataka nipeane wanyama.
Ulikuwa unataka kupeana? Ah?
But mwenye alikuwa anazienter kwa computer, kwa system, ili ende mpaka England, alifanya kaera ikakuwa human sacrifices.
So wewe unapeana human sacrifices.
So ndio nakwambia, so after ili reflect pale England nafaa kutoa human sacrifice, wao ndio wanakuambia mtu wanataka. Sasa mimi niliambiwa it's either my mom ama mtu kutoka huko side ya mamangu, huko side ya mamangu huko huko Homa Bay. So nikaona bro, hiyo simu iliingia usiku.
Wait. Freemason ndani, nani wanakuambia ni mkubwa, ni master?
Yeah. Kuna wakubwa wangu mimi mwenyewe na mtu anapiga tu magoti hapa yeye. Nikiingia temple napiga tu magoti, kuna wakubwa wangu. Lakini hapa nje caravan, mheshimiwa, mheshimiwa.
So wakakwambia tunataka ya binadamu which is mamako ama ya
Waliniambia either mamangu ama mtu kutoka huko side ya mamangu.
Side
Nikakataa. Unaona? Ukikataa unapewa ile period of grace. Uende ufikirie vizuri because you had already signed the form and kuna password unapewa. Ile temple huwezi ingia bila password. Kuna mtu, kila mtu akona password yake. Na password inaanza na 666 stroke MMD stroke admission yako stroke the year. Kama mimi nimeadmitiwa 2025 inakuwa 2025. So what happened ni vile mimi niliambiwa sasa error imefanyika huko England, nafaa kutoa mamangu, nikakataa. Unapewa period of grace.
For how long?
This depends with the grandmaster initiation.
Okay.
Kama mimi my initiation happened time yenyewe, unaona hii period Raila alikufa, sijui ilikuwa October, November.
Okay. Yeah.
October, November. So Grandmaster mwenyewe came to Kenya by that time, by that period. Mi nikakuwa admitted in December. So vile alikuja hiyo period ya hiyo kwa matanga ya Raila, alikuwa rafiki ya Raila, anaitwa Ramsey. So vile alikuja hapo ndio huyo kijana mwenye huyo mheshimiwa mwenye aliniconnect alimuongeleshanga, kwa sababu nilishinda kwa ofisi kuomba, lakini I'm still down.
Unaomba wa reduce hiyo ukali as in wasikwambie
At least, because I'm not a celebrity. Wanaangalia a lot of stuff ili ukuwe approved, and it is a lot of stuff that will determine, it's your life that will determine sacrifice. Pia una weight ya sacrifice the altar will want. Sasa kama for example ukiingia wanakuambia hiyo story, ukiingia utauliza hao watu wenye wako huku, mwenye anakubali anaweza kuambia, unaweza enjoy hiyo story juu a phone is made from England. They will either call or make a message wakuambie vile maisha yako imekuwa tangu uzaliwe, watu walikusumbua, watu walishika maisha yako, because it was not even the will of God for humanity to suffer. Ukiona maisha haiendi vizuri, there is an altar speaking over your life. An altar, it is altars and sacrifice that control life. Inalingana wewe unaenda altar gani na unatoa kafara gani. Yeah, sasa iko hivyo. So mimi vile huyu mtu huyo mheshimiwa alijaribu kumwongelesha Grandmaster mwenyewe akikuja kwa hiyo nini ya Raila, ndio ilifanya mambo yake ikakuwa rahisi. So vile ilikuwa declined, I had already made friendship before through huyo rafiki yangu. So vile ilikuwa declined, ukikataa sacrifice yenye unafaa kutoa, kwa sababu ukiingia tu temple, umekanyaga tu temple hivi,
No return.
The body will Will reflect it, itaanza kumanifest.
Change.
Your life is changing. Unaona, huwezi kuwa maskini tena. So itabidi wafanye anything else. Sasa wao ndio watakutaka kuliko vile unawataka, kwa sababu ushaona ile siri. So hapo ndio mimi walinikubalia kwa sababu vile au wenye walikuwa wameniombea sana.
Nikubaliwe ni change sacrifice. So ukichange sacrifice, ukikataa, sitaki kutoa hii kafara, unapewa period of grace, ufikirie vizuri, ni one week, inaweza kuwa 3 days, inalingana na
Usipofanya, what will happen?
There are consequences. This wacha nimalize hii alafu nikwambie.
Okay.
So vile mimi nilikataa, ukikataa wanakupea period of grace, unafikiria vizuri, mambo yako inatumwa tena England, inakuwa confirmed, kila kitu England inakuwa confirmed, unakubaliwa kama they can now proceed on your initiation on the another sacrifice aspect. Sasa mimi wakinikubalia niende Mombasa, niende temple ya Mombasa, kwa sababu ukichange sacrifice wanakuchangia kila kitu mpaka temple, mpaka everything.
So from Nairobi ukaenda Mombasa.
Na nikaenda Mombasa. I have the videos nilikuwa Mombasa nini nini, nikapokea gari, all that. So kwenda Mombasa ndio hiyo mimi nilapishwa hivyo na au malords wa Mombasa au mamasters wa Mombasa.
So they tell you sacrifice gani ulipewa Mombasa unafaa kufanya?
Sasa nilitoa mnyama.
Nyama gani?
Nilitoa six goats.
Six goats.
Yes.
Six goats hizi zimetoka wapi? Unabuy nyumbani zile za home ama unabuy tu mara?
Yeah, kama uko na ya nyumbani unaweza chukua, kama una unaweza nunua, it depends.
So unaifanyia nini ziku? Unaikata ukimwaga damu hapo chini ama unapewa pelekea ama what una
No, si wewe umebuy sacrifice. Sacrifice inakuanga hivi, unaweza toa kama uko nayo already, wewe ni farmer and ile yenye England inataka uko nayo. They may be specific kulingana na maisha yako. Wanaweza taka black, what, kila mtu ako na ile kitu inataka maisha yako ikue. Sasa mimi kama vile walitaka, sikuwa na hiyo yenye walikuwa wanataka. Kama hukuwa nayo, unapiga simu unasema mimi sina hii specific yenye unataka. So.